Till kuna siku nilivaa pad. Juu wasichana wananyesha, mi sinyeshi.
Baba mkubwa anasema mtoto lazima akatupwe kwa sababu sisi hatujaona mambo kama haya.
Nakumbuka nilikuja nikapata hedhi tena, ilikuwa si flow eti ile flow ya kutoka, nilikuja tu nikapata kama tone. Naweza sema shirika tangu lianze liko na almost 7 years, but sasa silikuwa sija register. Yeah, so nilikuwa na hiyo idea, then nikakaa kuanzia ilipofika mwaka wa 2022, ndio nikawa serious sasa na shirika. So ndio nikali launch 2023, then 2024 nika register as a CBO.
Huyu ni Nelly Sam, mwanzilishi wa shirika la Intersex Rights Initiative Coast, IRIC. Anasema kuwa amepitia unyanyapaa kutokana na maumbile yake ya kuwa na jinsia zote mbili, yaani huntha. Mimi ni Elizabeth Mwende na haya ni makala ya Kimya Kinacholia.
Mimi nimelelewa kama msichana na nilijua niko different, but sikuwajua exactly nini inafanyika kwenye maisha yangu, kwa sababu unajua ukienukia huwa hujui. Then nilipofika puberty sasa ndio nilianza kuona changes. Ile wakati sasa watu wote ile wakati umebalehe. So unajua nilijua kuhusu reproductive system nikiwa I think ilikuwa ni class 4. So mnapelekwa ile wakati ndio mnaanza kufundishwa mambo ya reproductive system and all that. So nikakuta kwa nini mimi maumbile yangu yako different, si kama wanawake venye wako ama wanaume venye wako. Then sasa imefika time ile unaambiwa wewe utapata periods ama wewe utapata nini, unakuta mbona mimi nakuwa na wet dreams baada ya kukuwa na kupata hedhi, unaona. So for me nilifikiri maybe ni sawa, ama unajua kila mtu anaambiwa anabalehe na wakati wake, lakini maybe age ni kuanzia miaka 9 mpaka kufika miaka fulani ya. So nakumbuka nilikuja nikapata hedhi tena, ilikuwa si flow eti ile flow ya kutoka, nilikuja tu nikapata kama tone. Then ikapotea hadi saa hizi. Nimesoma shule kama tatu. Nimesoma shule ya kwanza nikatolewa kwa sababu ilifika ile nikamwambia mama, mimi saa hii sisikii kama mimi ni mwanamke, mimi nataka kusoma na short ama na trouser. So akanitoa shule ya kwanza akanipeleka shule ya pili. Shule ya pili aka have conversation na anaitwa nani, na head teacher. Head teacher akakataa. So nikapelekwa Ocha, nikaenda nikasoma Ocha. So unajua pia changamoto nyingine nilikuwa napitia ni kwamba nikienda chooni watu wanaanza kushangaa, huyu mbona anaingia choo hiki ama mbona anaingia choo hiki. Then sikuwa sana sana na associate na wanawake, unaona. But sikuwa ijua exactly nini na happen kwenye mwili wangu. Because sometime naweza amka hivi asubuhi na bado nikiwa hiyo age, hasa hapo nikibalee, nakuta ni kama niko na mixed feelings zenye naweza amka nikasikia niko very masculine. Then sometime naamka najisikia niko very feminine. Na the moment nikisikia niko very masculine, it's like paka na change physically, yani veins, bears and all that. Mimi nilikuwa nafikiria maybe I'm just a masculine woman, ama maybe kuna yale majina watu wanatupatia mengine ya kiajabu ajabu. So nikiwa kwa hiyo shirika, I think kila mwanamke nilikuwa nikienda naye anakuja anaambia huyu mkubwa. So huyu msichana siku moja akaniambia, Nelly, nataka ni have conversation na wewe. Nikamwambia it's okay. Akanambia, Nelly, nataka uniambie wewe ni nani. Kwa sababu hao wasichana wote wenye unatembea nao wanasema wewe si mwanamke. I'm like, hao wasichana wote natembea nao wanasema mimi ni nani? So akaniambia nimuelezee. Nikajaribu ku have conversation na yeye. Then akaniambia venye umenielezea, then wewe you are not just a masculine woman, wewe sio mwanamke, wewe sio mwanamume, wewe ni intersex person. So hiyo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza nasikia word intersex.
Nelly anasema licha ya kuwa serikali iliwatambua mahuntha mwaka 2019, bado jamii ya watu hawa haijatambulika kikatiba, jambo linalowafanya kukosa huduma muhimu za serikali.
We need inclusive policies. Kwa sababu utaangalia, na huu ni ukweli, hata intersex people kwenye katiba hatuko. After tulipofanya census sasa, tukakuwa recognized as the third sex. Lakini utaangalia ilikuwa ni kujulikana, but there is no inclusive policies, bado hakuna. Na ndio maana utakuta paka sahi intersex adults bado tunateseka. Na nitakwambia hivi for free, mimi ID yangu sahi paka sahi bado imeandikwa mimi ni mwanamke. Is this person a lady ukimwangalia? No.
That means sijulikani hata pa Kenya kama niko na niko na ID. Nikishikwa na polisi sahii wanasema najifanya mtu ambaye sio yeye. Unaona? Kwa sababu ID yangu venye inasema na mimi mwenyewe, alafu kumbuka nilichukua ID nikiwa 18. Hata sura pia sahii imekuwa ya kiutu uzima. Unaona? So utakuta mashtaka yanakuja wakati hao pia hawajui exactly nini yenye inaendelea.
Hawa hapa ni wanajamii wengine wanaoishi na hali hii. Tetra, ambalo sio jina lake halisi, ananieleza kuwa alizaliwa kama mtoto wa kawaida akijitambua kama mtoto wa kike, ila hali ikambadilikia baadaye.
Wazazi wangu walikuwa wanajua nini inaendelea, but walikuwa in denial, hataki ku accept. But eventually this was me, ilibidi tu wakubali.
Ananieleza namna alivyokumbwa na unyanyapaa kutoka kwa wazazi wake na jamaa zake wa karibu.
Kulelewa kama mtoto wa jinsia tatu ni ngumu sana. Like, nikikumbuka nikiwa mdogo, mi sikujua. But nilikuwa na hizi maswali like mbona niko tofauti na wengine, cause unapata inafika hapo time ya adolescence like kuna ile maumbile ina change, si ndio? So unapata wasichana wanamea matiti, we haumei matiti, vijana voice ina break, we uko tu unashangaa like aje. So inafika mahali pia unaanza kubreak voice na we ni msichana. So ilikuwa changamoto kwangu and naweza sema ilikuwa changamoto pia kwa wazazi wangu. Nililelewa kwa mazingira ingine tofauti sana, mateso kila saa, so like huwezi jua hiyo mateso ilikuwa inatokea kwa the way niko ama aje.
Tetra ananieleza kuwa unyanyapaa ulimvaa na kumuingia, kwani hata katika mazingira ya shule alijihisi kutengwa.
Shule ya upili, kitu ya kwanza vile nimekwambia mi nimekuwa nikicheza ball, nilipelekwa boarding school because girls, because nilikuwa na scholarship ndio nicheze mpira nikaendeleza masomo yangu. But nilikaa pale only one week cause niliona the reception venye wamenini, it was like hapa siwezi kaa, so I had to go back. Nilikaa kwa shule only one week, I had to go back home, nikapelekwa mixed school. Mi ndo nilikuwa peke yangu, like mtoto mwenye ajielewi peke yangu. Ilifika mahali mpaka like I used to wear skirt, so ilifika mahali mpaka nikitoka nyumbani natoka na short, nikifika kwa gate ndo ni change tena, tukimaliza shule natoa skirt navaa short na naenda home, of which it was so challenging kwangu.
Maji yalimzidi unga, akaamua kuhama nyumbani kwao kwa muda wa miaka 2, ila hakupata mawasiliano kutoka kwa wazazi.
Nakumbuka mimi hadi mtihani wangu wa darasa la 8 sikufanyia nyumbani, nilikuwa nimetoroka nyumbani because ya mateso kila sana saa. Baada ya kumaliza mtihani hivi, sisi kwetu kulikuwa na wafanyikazi wote walisimamishwa kazi, ikawa mimi ndio kila kitu, niamke niende shamba, kazi za nyumbani zinaniongoja, like everything. So ilibidi nitoroke nyumbani, but then nilitoka nyumbani for 2 good years and after class 8, and no one was bother kunitafuta, like hakuna mtu alinitafuta till mimi mwenyewe niliona it's enough, nikaamua tu kurudi nyumbani.
Kwa muda mrefu amewazia kujitoa uhai kabla ya kupatana na walio na changamoto sawa na zake. Safari ya kuanza kujikubali ikaanza, japo haikuwa rahisi, lakini alijitahidi kujitia nguvu huku akijaribu kuficha uhalisia wake na kujitambulisha kama mwanaume.
Penye nafanya kazi saizi, only my boss ndio anajua mimi ni nani, but the entire colleague wanajua mimi ni mwanaume, wanajua nimezaliwa mwanaume. So ni kitu pia inanifanya pia kumanuva vitu zingine sometime ni ngumu.
Tetra anasema ijapokuwa amejaribu kujikubali ili aweze kuishi kama binadamu wengine, bado changamoto anazokumbana nazo kila siku zinamfanya ajutie maumbile yake.
There's a time nimeenda bank kufanya transaction and my ID was detained. Hadi wakaita manager wa bank, like, are you sure this is you? And I'm like, that face and this face, same person. So mbona mnaniuliza kama ni mimi? And we are like, hii jina. So they had a small discussion here for some like 30 minutes before nipewe pesa. Society tunaishi saizi, choo ziko gendered, female ama male. So unapata itabidi uende kwa male, hauwezi enda kwa female. But unaweza pata unaenda kwa male na maybe kuna mtu anakujua mpaka ako like, mbona unaenda huko?
I lost my ID. Na kitu inanishangaza ni I lost my ID na nikaenda Huduma Center kuirenew. The person mwenye alinichukua fingerprint and all those things is the same person wakati nienda kuchukua ID nilimpata. And I'm like, ananiuliza, "Are you sure hii ID ni yako?" And I'm like, nikikuja kureplace ID ni wewe nilipata. Hukuniuliza hizi maswali. Why now wakati nakuja ID? Relationship now is a whole scenario because you find out si kila mtu anakuja kwa mahusiano because anakupenda. Most of people amekuja kwa mahusiano because of their own reason. Juu unapata kuna mtu amekuja kwa mahusiano juu amaisikia intersex ni nani, so yeye hajui ni nani, anataka kujua intersex anakaaje. Mwingine amekuja anataka kujua how do you make love on bed. Relationship imekuwa so hard, ndo upate tu ule mtu ako genuine anakupenda ni ngumu sana.
Sostina, ambalo sio jina lake halisi,
Historia ndefu and very emotional. Sometimes I don't like sharing. Hii wiki nimelia sana jameni.
naye ana simulizi yake kuhusu hali hii.
Mimi ni a victim of circumstance. Venye nilizaliwa, nilitolewa moja ya kiume, nikabaki na kike. So mzazi alifanya hivyo juu ya zile stigma na discrimination from a relative.
Babake Sostina, kama mzazi mwingine, aliamua kumlea mwanawe japokuwa alikuwa na maumbile ambayo hata yeye mwenyewe hakuyaelewa, ila kwa kuogopa maneno ya watu, kuepuka mila na imani potovu kutoka kwa jamii, babake aliamua kumfanyia upasuaji akiwa bado ana umri mdogo ili kuficha maumbile yake. Asichokuwa anakijua ni kwamba kwa kufanya hivyo ilikuwa ni kama kuruka mkojo na kukanyaga kinyesi. Sostina alifanyiwa upasuaji ambao ulifaulu na sehemu yake ya siri ya kiume ikaondolewa, akabaki na sehemu ya kike na kulelewa kama msichana.
Nikamkalisha chini na ndugu zangu. Sasa hapo ndo akaanza kuangua kilio, yasema hii siri nimeficha kwa muda mrefu na sasa ndo nimeona imeanza kujitokeza. Poleni sana kwa vitu zenye mimi nilifanya, but nilifanya kwa venye nini familia venye ilikuwa itachukuliwa. Wakati mama yenu alikufa na alizaliwa, na nilibidi alizaliwa hivi, na ilibidi sasa nitoe hiyo moja kuficha ile uchi, maanake ningemwacha hivyo basi ingekuwa saizi hatungekuwa na yeye hapa, angeuawa. Na mimi sikuwa nataka hayo, na najua venye mama yenu alikufa hiyo hiyo siku na mambo ilikuwa ni mengi. So mimi naomba tu msamaha. Mimi nilikuwa najua akikuwa mkubwa basi atakuwa venye yeye hatajirudia, lakini sasa naona ni kama yale mambo yenye nilikuwa nimeficha yamekuja kutoka kwa mwanga.
Mambo yalitengenea pale ambapo katika ukuaji wake maumbile ya kiume yalidhihirika zaidi ya yale ya kike pindi alipoanza kubalehe.
Ilinichukulia kama miaka 20 ndo nikakuja nikajua mimi si mtu wa kawaida, because one, kama msichana wa kawaida ama mtoto wa kisichana lazima apate hedhi, but kwangu mimi ilikuwa different. Sikuwa napata hedhi, and then nilikuwa napenda wasichana. Kivyangu mimi nilikuwa najua maybe niko kwa ile mrengo nyingine, sikuwa najua anything kama mimi ni huntha.
Hali ikawa tete zaidi.
Kwa kweli mimi nilisikia vibaya sana kwa sababu sasa nilianza kujifikiria sasa mbona akanifanyia hivyo, si hata angeniacha hivyo basi, ama hata akanipeana venye nimezaliwa hivyo, pengine hao wangenitupa, ningeokotwa na mtu mwingine na ningekuwa hivyo nikuja nijichagulie maisha yangu venye mimi nataka. But so nilikaa miaka 2 sikuwa naongea na babangu.
Je, hali halisi ikoje kwa wazazi wanaowalea watoto wenye hali hii?
Sasa tukaanza kushangaa pale. Sasa tukaenda akamshwa shemeji yangu mkubwa alikuwa atakaa hapo bomani. Akaja akamwangalia, alipomwangalia akasema hapana, huyu mtoto hata lelewa hapa, huyu mtoto ni wa kwenda kutupwa. Nenda katupa huyu mtoto kabla hakuja kucha. Sasa mimi nikasema, sasa alivyosema mtoto enda akatupwa, wale wenzake wote wakaamka, wale watoto wangu. Wakasema mama usikubali wewe, mama usikubali mtoto enda akatupwa, usikubali mama. Sasa wakawa ni kelele pale ndani. Yule baba mkubwa anasema mtoto lazima akatupwe kwa sababu sisi hatujaona mambo kama haya. Hakukenda kwa watu hapo, akaja akajazana hapo.
Mpaka wakatoka wale wazee wa kike wakaenda wakachimba shimo lao, wakamwita mamangu. Sasa uzuri ilikuwa ndugu zangu wote wamekuja kama jana, kwa sababu limzaa Jumamosi usiku. Kumbe wale ndugu zangu wote wa kiume ilikuwa wamekuja hiyo siku. Sasa walivyokwenda mbele za zile hali wote wakaja mbio. Walivyokuja hapo wakaja akamwangalia akasema sasa hapa mtoto enda akatupwa kwa sababu gani? Mtoto yualia, huyu mtoto niko mchangamfu hata wanyonya vidole vyake huyu sasa sio hali hatujaiona. Sasa leo ndugu zangu akasema sasa nyinyi kama hawa wote ambao amewazaa hamkumkataa. Huyu mtoto ndo mwamkataa kwa sababu mwasema haeleweki. Sasa sisi tutaondoka na dada yetu na huyu mtoto wake. Tutakuwa namlea kule nyumbani mpaka akue.
Ni hali aliyoitaja kuwa ngumu zaidi.
Sasa kukatoka shemegi yangu mwingine, mimi nikapata nguvu kidogo nikanunua huko ambako naishi kwa Vikwatani. Katoka shemegi yangu mwingine akaja akasema, oh, huyu mtoto kama wamekuja huko mtoto hayuko sawa. Hawa wanafuga mtoto ambaye mtoto hayuko vizuri. Huyu mtoto ana nini tena kwa tukamtupe, lakini wakakataa. Kwa hivyo mjue mwaka hapa mtaani mwaka na mtoto ambaye haeleweki. Kwa hivyo mkiona kasoro kokote, kama pengine mtu akilala usingizini kwake hata una usingizi mzuri, basi mjue ni huyu mtoto. Sasa mtoto wangu ulikuwa pale mtaani wapendwa, pia akaanza kuchukiwa. Afadhali kutoka apate hili shirika. Ndo sasa unaweza ukamwambia kitu akakuelewa, lakini hizo nyuma nyuma ilikuwa sijapata hili shirika kwenda kuelezea na akajua kwamba ana wenzake kama yeye. Hata ilikuwa ukimtajia mambo ya kitambulisho kama mama, mimi sina haja ya kitambulisho, mimi wakati wote mama nitakufa. Kwa sababu mimi hata yani sasa hivi basi yani niko hapa duniani lakini hata sijioni kama ni mtu mimi. Kwa hivyo mama hata usiniambie mambo ya kitambulisho, mimi wakati wote naweza nikafa. Kwa hivyo mimi hata haina haja nichukue kitambulisho.
Nilimtafuta mshauri na mtaalamu wa afya ya ustawi wa jamii ya makundi madogo kijinsia nchini, Swabra Mumba, ambaye anahusika sana na masuala ya kuwashauri na kushughulikia afya ya akili kwa makundi madogo kijinsia.
Mzazi yoyote ambao umezaa mtoto na unaona hali yake si kama ya kawaida, na sana sana sehemu ambazo unaona ni za siri zimekuwa si za kawaida, mpe muda mpaka abalehe, kwa sababu unaweza kumpeleka kwa surgery akaenda akabadilisha umbile lake, labda akabadilishwa akaambiwa sasa wacha tubadilishe akuwe msichana, na kumbe wakati akibalehe atabalehe na mwili wake uwe ni wa kiume. Naona ama unaweza sema huyu ni wa kiume, wacha tumweke akuwe wa kiume, lakini akaja akabalehe ukakuta ule umbile lake la kiume linaanza kuvuja damu ile ya mwezi, na ndani ya umbile lake ni la kike.
Kauli ya Swabra inawiana na ya Daktari Ken Miriti ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi katika kaunti ya Kilifi.
Wanafaa kupewa the best opportunities in life. Usiwafanyie operation kabla wafike 18 years. Akizaliwa usimfiche.
Je, huntha wana uwezo wa kuzaa au kuzalisha? Na je, kuna aina ngapi za huntha?
Kuna aina nyingi sana za huntha. Ile ambayo inajulikana kabisa ni ile ya msichana ambaye amezaliwa, ni mtoto ambaye amezaliwa kama msichana, si msichana, si mvulana, kulingana na zile sehemu za siri. So hiyo ndio haswa tunaweza sema hiyo ni intersex ama huntha ambayo inaeleweka. Lakini baadaye baada ya kubalehe utapata kuna huntha tofauti tofauti. Kuna yule ambaye alikuwa anaegemea upande wa kisichana na atakuwa msichana. Anaweza hata akaanza kupata periods, zile umbo lake linakuwa ni la msichana na kadhalika. So hiyo ni huntha ambayo huyo ameenda upande wa msichana. The same kuna mwingine ambaye ataenda kuwa mvulana. Unaona kabisa umbo ni la akona katikati umbo la kisichana la kivulana, lakini tabia zake ni za kijana. Anapenda sana kukaa na vijana. Sauti inavunjika kama ya mvulana wakati akifikia kubalehe, na tabia zake zote ni za kiume. So huyu huwa tunasema huyu ni ameegemea upande wa kiume. Kuna yule ambaye ako na ambiguous genitalia. Ambiguous ni kumaanisha haijulikani ni mvulana ama ni msichana.
Daktari pia alinifahamisha kuwa huntha sio laana kama jamii inavyodhani na kuwataka wanajamii kuwakumbatia na kutowatenga.
Si laana. Nimesema pale mwanzo ni congenital abnormality, na kwa Kiswahili tunaweza kusema ni maumbile ambayo hufanyika yasiyo ya kawaida ndani ya tumbo ya mama mtoto anapoenda kuzaliwa. Yes. Anaweza kuzaa na anaweza kuzalisha. Inategemea sasa na ile kuna hormones tatu Ambazo huwa zinaangaliwa. Kuna homoni inaitwa testosterone ambayo iko kwa mwanaume, na kuna homoni mbili, estrogen na progesterone kwa mwanamke. Hasa progesterone kwa mwanamke, level ikiwa juu ya progesterone inamaanisha kuwa anaweza akaweka mimba, anaweza aka maintain pregnancy. Level ya testosterone ikiwa juu inamaanisha kuwa ana produce nini? Sperms, na anaweza aka impregnate mtu.
Ni wazi kwamba watoto wanaozaliwa na jinsia mbili hawakupenda kuzaliwa hivyo, ni maumbile tu, na pia hali halisi ni kwamba wanapitia unyanyapaa miongoni mwa jamii, jambo linalopelekea wengi wao kujitoa uhai.
Jambo ambalo ni tofauti kwa hao watoto na hao wengine ni kwamba wamezaliwa na jinsia zote mbili. Hawafai kunyanyapaliwa kwa vyovyote vile, kwa sababu ni maumbile ya Mungu. Hakuna mtu mwenye huwa anapanga vile ambavyo atazaliwa.
Hii ni makala ya Kimya Kinacholia. Nimekuwa msimulizi wako Elizabeth Mwende.
Coco FM, ladhayapwani.